Na leo tutashughulika na hofu. Leo tutashughulika na hofu. Kwa hiyo nitaomba unisikilize kwa makini kabisa. Hofu ni hali ya nafsi kutishwa. Hofu ni hali ambayo nafsi ambayo ipo ndani ya mwili wa mwanadamu. Hofu ni hali ambayo ile nafsi iliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu inakuwa inapitia kwenye matukio ambayo yanapelekea kuondoa ujasiri ndani ya nafsi. Kabla ya mwili kuwa na uwezo wa kukabili mazingira yoyote, nguvu ya kwanza ambayo inatakiwa iwepo kwa mhusika ni nguvu ambayo inatakiwa iwepo ndani ya nafsi ya mhusika. Mwili unafuata nguvu iliyoko ndani ya nafsi ya mhusika. Mfano, kuna watu wakitishwa na mazingira, mwili husisimuka. Lakini kabla ya mwili wako haujasisimuka, kitu cha kwanza ambacho kinatengenezewa hofu ni nafsi. Kwa hiyo hofu ikishatengenezeka katika nafsi, inapeleka taarifa kwenye akili, alafu nakuja kwenye mwili. Hii hofu unayoizungumza imewaondolea watu jasiri wa kuendelea mbele kwenye maisha yao. Hii hofu unayoizungumza imewaondolea watu jasiri wa kuendelea mbele kwenye maisha yao. Hii hofu imepelekea watu wameacha kazi. Hii hofu imepelekea watu wamefukuzwa kazi. Hii hofu imepelekea watu wameshindwa kuchukua hatua kwenye biashara. Hii hofu imepelekea watu watoke kwenye ndoa. Hii hofu imepelekea watu waishi maisha ambayo wanakosa tumaini la kesho. Na siku zote kwenye haya maisha, ili uweze kukimbia kwa haraka, ni lazima nafsi yako ibebe tumaini la kesho na uhakika wa kesho. Kwa hiyo ukikuta mtu anakutana na mazingira ya hofu, wengi wanaokutana na mazingira ya hofu, unakuta ndani ya nafsi zao wanapoteza imani. Kwa sababu imani ni kuwa na hakika. Kabla ya kushika kitu, kabla hujashika kazi, hujashika mtaji wa biashara, kitu cha kwanza ambacho kinakufungulia njia ni ile imani. Kwa sababu ile imani inakutengenezea nguvu ya kuiona kesho kabla hujafika kesho. Ile imani inakutengenezea nguvu ya kufika kesho kabla hujafika kesho. Watu wengi mnaopitia hofu mnapotezaga imani. Umekuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, lakini unashangaa hofu inakutawala. Wengine hata hali unaokutana nayo leo ni kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yako. Narudia tena, hofu hukaa ndani ya nafsi, na ikishakaa ndani ya nafsi hofu hupeleka taarifa katika akili, alafu na mwili unapata hiyo taarifa, alafu mwili ndio unaingia katika hali fulani. Nimekupa mfano, unapita kwenye mazingira, kabla ya mwili wako haujasisimuka kwa sababu ya kuwa na hofu, Kitu cha kwanza ambacho kinapata tabu ni nafsi yako, kwa sababu ndani ya nafsi ndipo mwanadamu amepewa nguvu ya kufanya maamuzi. Ndani ya nafsi ndipo kuna hisia za mwanadamu, ndipo kuna dhamira, utu wa mwanadamu upo ndani ya nafsi. Utayari wa kwenda mbele upo ndani ya nafsi. Kwa siku zote hofu hutengeneza mazingira ya kupiga nafsi ya mtu ipoteze maamuzi. Kuna watu leo mmefanya maamuzi kwa sababu ya hofu mlionayo. Ngoja nikusomee habari hii. Hii ni habari ya wakoma, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana, asema hivi. Okay, tuache hapo. Wafalme wa Pili hapo hapo sura ya 7 mstari wa 3. Second King chapter 7 from verse 3. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiliza Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya, wapate kujiponya nafsi zao. Usisahau neno hili, wapate kujiponya nafsi zao. Nilikwambia hofu inatawala nafsi. Ikishatawala nafsi inaenda kwenye akili. Ikishaenda kwenye akili inaenda kwenye mwili wa mtu. Sasa leo nataka nikuoneshe hofu ambayo inaathiri maamuzi. Hawa wakoma walikuwa wamekaa kwenye eneo, alafu ndani yao wanaona kabisa tukikaa hapa tulipokaa tutakufa. Ndani yao wanaona tukikaa hapa tulipokaa tutakufa. Kwa hiyo kama tukikaa hapa tulipokaa tutakufa, ni lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo hawa wakoma wakachukua hatua, na hatua waliochukua hawa wakoma ni ipi?
Wakoma wakachukua hatua ya kutaka kutoka kwenye lile eneo. Lakini kumbuka, by then wakoma walikuwa ni watu ambao wanakuwa isolated. So actually they were isolated. They were isolated. They were isolated. Walikuwa ni watu ambao wametengwa. Biblia inasema walipochukua hayo maamuzi, wakaanza kutembea kuelekea kwenye kambi ya Washami. Wakaanza kutembea kuelekea kwenye kambi ya Washami. Lakini Mungu aligeuza kishindo chao. Kila alipokuwa anakanyaga hatua, kishindo kikawa kinasikika. Na kile kishindo kilichokuwa kinasikika kikaenda moja kwa moja kwenye kambi ya Washami. Ukiangalia kile kishindo cha wakoma kilitengeneza hofu ndani ya jeshi la Washami. Ile hofu haikwenda kwenye miili yao. Ile hofu ilienda kwenye nafsi zao. Ile hofu ilipoenda kwenye nafsi zao, kilichozaliwa kwao ni maamuzi ya kuondoka kwenye kambi yao. Get me well. Hii hofu ilipoenda kwenye kile kikundi ambacho kilikuwa ni jeshi lililo kubwa, hii kishindo kikaenda kutengeneza mazingira ambayo hayakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo wakoma wanaenda pa pa pa, ile pa pa Mungu akaibadilisha ikawa ni taarifa. Fikiria hiki kikundi kimejitengenezea heshima kubwa. Fikiria hiki kikundi kimetengeneza heshima kubwa sana, heshima ya paka wao wakajitengenezea base ya military. Wanajeshi wana tabia ya kujitengenezea base zao za military, kambi zao ambazo wanakuwa na silaha, wanakuwa na kila kitu. Wakoma walichokuwa wanataka wao is only food. Kwa hiyo walipokuwa wanachukua hatua pa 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 pa, ile pa pa ikageuka ikawa ni taarifa, na hii taarifa ikaenda kwenye nafsi. Hii taarifa ikaenda kwenye nafsi, ikaenda kwenye nafsi za watu gani? Nafsi za watu waliokuwa na ukoma, waliokuwa ni jeshi. Jeshi linaogopa. Kwa hiyo ile hofu ilipoenda kwenye nafsi zao, nisikilize kwa makini, hofu siku zote utafuta nafsi ya mtu. Kwa hiyo hofu ilivyoenda ikakaa kwenye nafsi. My Bible is very clear. Hofu ilipoenda ikakaa kwenye nafsi, wakoma wakapata nafasi ya kuingia kwenye kambi ya Washami. Wale Washami waliondoka kwa sababu hofu ilikaa. Na kitu gani kilisababisha ile hofu Iliwatengenezea maamuzi ambayo yale maamuzi hayakuwa sahihi. Kuna watu madhara ya maisha yao ya leo yameletwa na maamuzi ambayo hayo maamuzi yalipata presha kubwa. Kuna watu madhara walionayo leo kwenye maisha. Kuna watu madhara walionayo leo kwenye ndoa, walionayo leo kwenye uchumi, walionayo leo kwenye afya, walionayo leo kwenye sehemu mbalimbali za maisha yao. Kumbuka, usisahau hili. Hofu kaa kwenye nafsi, na hofu ikishakaa kwenye nafsi, hofu ina uwezo mkubwa wa kutengeneza maamuzi yasiyo sahihi. Popote unaponisikiliza usiku wa leo, ni maamuzi gani kwenye maisha yako yalishawahi kuwa sio ya sahihi na yakafikisha maisha yako hapo ulipo? Leo nimeanza somo hili la hofu. Nimeanza somo linalosema ishinde hofu iliyoathiri maisha yako. Jumatatu ijayo nitaendelea, na Jumatatu ijayo nitapata nafasi kubwa ya kufanya maombezi ya muda mrefu na wewe. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka niombe na wewe kwa dakika chache. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Father Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ, kila roho ya hofu, kila hofu iliyoingia ndani ya nafsi yako, kila hofu iliyoingia ndani ya nafsi yako na kuathiri hali, mwenendo, hatua katika safari ya kuishi kwako, kila hofu iliyopandikizwa na ikakupelekea kufanya maamuzi ambayo si sahihi, I command right now, in the mighty name of Jesus Christ, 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 kila mazingira yaliyoharibika kwa sababu ya hofu iliyosababisha ufanye maamuzi, in the mighty name of Jesus, I set you free. I set you free. Na kuweka huru sasa. Na kuweka huru sasa. Yawe ni mazingira ya mahusiano, yawe ni mazingira ya ndoa, yawe ni mazingira ya uchumi, yawe ni mazingira ya kazi, chochote ulichokifanyia maamuzi ambayo si sahihi na kuleta madhara kwenye maisha yako, na kuweka huru sasa, utoke kwenye madhara ya hayo maamuzi, na kuweka huru sasa, utoke kwenye madhara ya hayo maamuzi, na kuweka huru sasa, utoke kwenye madhara ya hayo maamuzi, in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho ulikiacha kwenye maisha yako, iwe uliresign kazi, iwe uliacha biashara, iwe uliacha ndoa yako, iwe uliacha chochote kile ambacho in one way kimebeba tani ya round ya maisha yako, ukafanya maamuzi ya kukiacha kwa sababu ya hofu iliyopelekea masikitiko, uchungu, I command right now, kila hatua ulioipoteza kwa sababu ya maamuzi yoyote yaliyoletwa na hofu, hali ibadilike sasa. I change your situation right now. I change your situation right now. I change your situation right now. Nabadilisha mazingira yako sasa. Nabadilisha mazingira yako sasa. I change your situation right now. I change your situation right now. I change your situation right now in the mighty name of Jesus Christ. What is your situation right now? Uko kwenye hali gani sasa?
ambayo ni madhara ya maamuzi uliyoyafanya kwa sababu ya hofu. Na mimi natangaza leo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, mazingira yoyote ya hofu yaliyokupelekea kufanya maamuzi ambayo si sahihi, with the voice of authority, with the voice of authority, kwa sauti ya mamlaka, nabadilisha kila mazingira, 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 nabadilisha kila mazingira yaliyoharibiwa. Chochote ulichokiacha, chochote ulichokiacha, chochote ulichokiacha wakati kina maana kwenye maisha yako, chochote ulichokiacha kwa sababu ya maamuzi ya hofu, I command in the mighty name of Jesus, urejesho mkuu kufuate sasa, urejesho mkuu kufuate sasa, urejesho mkuu kufuate sasa. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. I bless you in the mighty name of Jesus. I speak life in the mighty name of Jesus. I speak the touch of the grace. Na tunaiweka wakfu wiki yote hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.